Kuhusu vijana na ushiriki wao kwenye siasa, ni kweli naona vijana wanahisi au ni kweli kwamba mifumo ya sasa hivi, wanasiasa wa sasa hivi hawajibu au hawawekezi kwenye kujibu matakwa ya vijana. Kwa hiyo ile ni muhimu tujue. Lakini pia naweza kuchangia kwamba sisi tuliosoma huko nyuma tulikuwa tunasoma somo la siasa darasani. Nafikiri wazee wenzangu huku na labda baadhi yenu mliokaa huko. Lakini nafikiri tulijengwa kwenye kuamini kwamba wewe ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo ulikuwa unajijua kwamba nikifika miaka 18 ninatakiwa kwenda kupiga kura. Sio unabembelezwa tena au unashawishiwa. Ulikuwa tayari unatoka umeshajielewa unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo inawezekana hiyo pia imechangia, kwa sababu sasa hivi nafikiri hawako tena kwenye huu mfumo. Kwa hiyo inakuwa kama ni uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo mtu anachagua asipige kura, lakini anachagua katika muktadha ambao hajaelimishwa vya kutosha. Ile choice sio out of kufundishwa siasa au kujua nini anatakiwa afanye kama kijana, wajibu wake anaifanya kwa vile amekuwa tu na choices mbele yake. Lakini lingine ambalo ni muhimu, vijana wa siku hizi wanapenda sana, sio nitumie neno gani rahisi, sio dezo, yaani kama kubembelezwa hivi. Ile uhuru imezidi na wanashindwa kutimiza wajibu wao.
Wanapenda mserereko.
Miserereko hawajui, sio kwamba hawajui, hawataki kutumia ule uwezo wao wa kuwa kijana, kujua kwamba ni muhimu wao wawe sehemu ya, kama ni uongozi, kama ni mabadiliko, kama ni kupiga kura, ndio vitu vitabadilika, havitotokea tu. Sisi tumekuwa kwenye mazingira ambayo ni lazima ujue. Enzi zile sisi tulikuwa hatuna hii mitandao, lakini unakuta unatafuta matokeo yako kwa njia ya simu. Umejua simu wapi, utajua mwenyewe. Mtu anakusomea kwenye daftari, sijui yuko Dar es Salaam, utajua mwenyewe. Lakini siku hizi unakuta mtu anatafutiwa matokeo yake labda na baba yake, au anaenda kuomba kazi amesindikizwa. Wengine sisi unapata kazi babako wala hajui, mpaka ukishaipata ndio unaenda kumuelezea sasa kwamba nimeipata kazi. Kwa hiyo vijana, hiyo ni upande ambao wanatakiwa either tuwaboreshe kama jamii, labda tumelemaa kwenye kuwaelimisha, kwenye kuwakomaza wajibu wao, au tumewalelea kwa kuwashika sana kiasi ya kwamba wanashindwa kutoka sasa na kuplay zile role zao za siasa. Lakini jingine pia hapo hapo, vijana wamekuwa wanataka kupata hapo hapo, kila kitu kupata hapo hapo. Ndio hii unaona mtu anaona kama walioko huku kama wanamchelewesha, yeye anataka tu kuwa mbunge. Umeelewa eh? Mimi nimebeba sana handbag ya Mama Anna Mghwira. Mimi nimebeba handbag ya Mama Anna Mghwira. Ukiangalia zile picha za mwanzoni, nilikuwa nambebea pochi yake, sikutumwa na mtu. Nilikuwa katibu wa idara, lakini Mama Anna Mghwira alikuwa mwenyekiti wa chama. Kila anapoenda nilikuwa naenda naye, ninaibeba ile pochi kwa heshima, hajanituma wala hajaniomba. Kwa hiyo vijana wanakosa huo muda wa kujifunza mambo, kujua kwamba hata kama yule hajakuleta hapa kwenye hicho cheo, sio kwamba hataki uje kwenye hicho cheo, anakutaka ujifunze hatua kwa hatua. Yaani anakutakia mema.
Samahani kidogo kukatisha hapo. Niulize swali chokozi. Kwa hiyo unataka na wewe wakubebee handbag yako?
Hapana, sisemi wanibebee, lakini unajua kuna vitu vingine unategemea akili yake iwe imeelekea huko. Sio kwamba sitaki wanibebee, mimi nabeba mwenyewe. Lakini naona vijana wanakuwa na haraka za kupitiliza. Hawataki kukaa chini na kuleleka na kufundishwa na yani kufundika ndani ya siasa. Mimi kama binti wa kike, watu wengi wananiuliza umefikaje huku, ilikuwaje? Lakini kuna ile culture ya kuwa mahali, kuingia kwa utulivu, kujifunza kwa waliokutangulia, kukubali kufundishika. Ndio umekuja una vision yako, labda unataka ubunge au unataka uwenyekiti, nenda basi taratibu na wewe wenyekiti, jifunze. Wale watu wako tayari kukusaidia, kukupeleka kwa utaratibu, kwa kazi yetu kwa utaratibu. Lakini sasa ukionekana wewe una haraka, ndio hiyo unakutana sasa na visiki, unajisikia kama labda hawataki kukuachia nafasi au wamekuwa vikwazo. Ni kwa sababu ile subira kidogo inakuwa imepotea. Hilo ndio ambalo ningeweza kuwashauri sana vijana, ni muhimu hasa kwenye siasa.
Asante. Asante. Mimi ngoja niliweke katika lugha chokozi ili vijana muweze kujibu zaidi. Hamna subira, mna papara, hamfundishiki, mnataka matokeo ya haraka.
Maiki zikirudi nataka nisikie majibu yenu. Karibu.
Asante. Kuna swala